Leo ninakufundisha kitu kinaitwa manukato ya kibali. Niliwafundisha wale wa Ijumaa, na kwa kuwa manukato yanahusika na mwanamke zaidi kuliko mwanaume, ndio maana tulikuwa na ibada ya Ijumaa inaitwa manukato ya mwanamke, ambayo sitarudia. Lakini leo tutaangalia mojawapo ya manufaa ya manukato au kazi yake ni kibali. Kwa sababu hiyo basi, kila mwanamke ambaye tutaweka manukato kwenye kitambaa chake, nataka ujue mahali utakapoenda utabadilisha environment. Hebu nianze na wanawake niseme hivi. Tunaposema manukato ya kibali, ni manukato ambayo yanamfanya mwanamke awe na kibali katika kila kitu anachokifanya. Na lengo la kumlenga mwanamke ni nini? Kiroho, tunaposema mwanamke, mwanamke ni kanisa. Na huwa nina ujasiri mwingi kusema, endapo wanawake hawako vema, kanisa zima linaoza. Kwa sababu Mungu anapoliangalia kanisa analitazama kwa mfano wa mwanamke. Biblia inaita kanisa language zifuatazo. Andika. Neno kanisa lina lugha zifuatazo. Ukisoma maandiko, kanisa linaitwa nyumba ya Mungu, namba 1. Alafu neno kanisa linaitwa mlima wa Mungu. Naenda haraka. Neno kanisa Biblia inataja ni mlima wa Mungu. Lakini neno kanisa Biblia inaitwa namba 3, familia ya Mungu. Familia, haya yote yana maandiko. Lakini namba 4, kanisa ni kusanyiko la Mungu. Nataka kila utakapokuwa unakuta hii language kwenye Biblia ujue analifaa kanisa. Namba 5, kanisa Biblia inataja kama mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo au mwili wa Yesu Kristo. Mwili wa Yesu ni kanisa. Lakini namba 6, kanisa linatajwa kama mke wa Kristo au mwanamke. So unapomuona mwanamke tayari inakupa picha ya kanisa. Na ndio maana there is no any church ambayo inaweza kuwa bora bila wanawake wa kanisa hilo kuwa bora. Haipo. Huwa nawaambia wanawake kwa haraka haraka nipite kwamba wanajidharau lakini hawajui Mungu alivyowachukulia. Haya mambo ambayo mnahubiriwaga ya kwamba mwanamke ni chombo dhaifu, watu hawajuagi maana ya neno dhaifu. Ndani ya udhaifu ndo kuna thamani. Okay, let me ask you. Vile vyombo vya thamani sana nyumbani mwako huwa ni delicate au vigumu? Vyombo vingi vya thamani huwa ni delicate na vinatunzwa kwa uangalifu mkubwa, tena vina kabati yake. Sasa kitendo cha vile vyombo kuwa delicate havivifanyi kuwa ni havifai. Watu wanachukuliaga Biblia inaposema mwanamke ni chombo dhaifu kwamba ile dhaifu afai. Neno dhaifu manake ni mtu wa kuhandle with care. Na usiende huko, sio somo langu. Lakini unatakiwa ujue kanisa, tafsiri moja wapo ya Biblia ukisoma, mahali pengine hawataji kanisa, hawataji nini, wanataja mwili, wanataja mke wa Kristo au mwanamke. Sasa ukiangalia baadhi ya matukio, Yesu alipokufa, kabla hajafa, aliwahi kuwa anahubiri Injili. Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka 8, atusomi, waliomfadhili kwenye Injili, Biblia inasema wanawake kadha wa kadha. Hakuna kikundi kilichowahi kumfadhili Yesu. Kama wanaume walimfadhili, walimfadhili individually. Lakini kama kikundi kukaa wakadiscuss nani awe mweka hazina, nani anafuatilia michango, nani awakilishe, kikundi kilikuwa ni cha mwanamke. Yesu alipoteswa msalabani, kile kikundi kilichokuwa kinaenda pale kinalia msalabani, women, wanawake. Yesu alipofufuka siku ya kwanza ya juma alfajiri, walioenda na manukato makaburini, wanawake. So hii haimaanishi wanaume wasingeweza kwenda, no. Haimaanishi wanaume wasingefadhili injili. Kwa nini Mungu alikuwa anafanya makusudi kale? Sema makusudi kale. Kwa nini Mungu alikuwa anafanya hivyo ili ionekane women, women, women? Anajaribu kuwaambia watu kanisa langu nililolifia msalabani kwa mwanangu Yesu linaitwa mwanamke. Mwanamke akiwa nyuma kanisa alipo. Kwa sababu hiyo basi wanaobeba manukato ya kuupaka mwili. Mwili ni nini? Kwa sababu manukato hayo si mnaweka kwenye mwili. Mwili ni kanisa. Kwa hiyo manukato hayo kama walivyoenda nayo wanawake kaburini yanachukuliwa na mwanamke. Mwanamke akichukua masomo yangu vizuri niliyofundisha tangu Ijumaa na akachukua maombi nitakaomba leo, akifanikiwa kanisa limefanikiwa. Sasa mojawapo ya manukato haya yanaleta kibali, na nataka mkapate kibali kila mnakoenda. Hey, sauti hazitoshi. Mkapate kibali wanawake kila mnapoenda. Sijaona mikono. Mkapate kibali kila mwingiapo. Pata kibali kwenye biashara, pata kibali kwenye familia, pata kibali maofisini, kwa sababu mkipata kibali kanisa limepata kibali. Mkitajirika kanisa limetajirika. Mkiinuliwa, kanisa limeinuliwa. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ni sisikii, kanisa ni mwanamke. Sasa angalia, tusipoteze muda, angalia andiko hili litakusaidia katika Isaya. Uone mwanamke Mungu akitaka kumwadhibu anamnyang'anya vitu kama vitano. Mojawapo ya adhabu ya mwanamke, Isaya 3:24. Angalia mstari kwa makini na mjifunze. Isaya 3:24. Hata itakuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, badala ya mishipi. Na twende taratibu. Tutaenda kuanzia nyuma. Tusome andiko lote wote hata. Now, Mungu alikuwa anaiadhibu Sayuni. Neno Sayuni ni Kiswahili, maana kwa Kiingereza ni Zion. Na neno Zion tafsiri zingine haisemi Sayuni, inasema a woman. Na Zion ndio Jerusalem. Jerusalem mahali pengine Biblia inaita ni a woman. So Mungu wakati anaadhibu Jerusalem alizungumza kwa mfano wa mwanamke. Anasema nitaipiga Yerusalemu, lakini nitaipiga kwa mfano wa kumwaibisha mwanamke, nitamnyang'anya vitu vifuatavyo. Angalia. Cha kwanza tuanzie chini. Atamwondolea nini? Uzuri. Now, ukitaka ujue ninachokuambia, nenda mwambie mwanamke yote you are not beautiful. But tell a man you are not handsome. They don't care. Labda yule ambaye kaacha group. If you tell me I'm not handsome, I don't care. Niwe handsome kwa ajili ya nani? Niwe laini laini ili nani aniguse? Mimi niwe laini nibinywe na nani? I don't think kama kuna mwanaume anamwambia you are not handsome afa na mind. Kama yupo, mrudisheni haraka kwenye group. But try to tell a woman, oh, you look ugly. Jesus is Lord. Yani kila mtu atajua, yani ataugua siku nne. Na unaweza kukuta sio ugly, lakini just telling her you look ugly. Kwa nini? A woman ameumbwa kuonekana mzuri. So Mungu anasema nitakuadhibu, nitakutolea nini? Uzuri. Alafu kingine nitakuondolea mavazi mazuri. Sasa kwa makini, andiko hilo hapo. Nitakuondolea mavazi mazuri. Mwanamke kumtenganisha na nguo nzuri. Wanaume nisikilize, if you are not giving your woman nguo nzuri, wewe uchapwe viboko 6.5. Kwa sababu a woman hajakamilika bila mavazi mazuri. Wamenyamaza wanaume, nilijua tu. Unampa mwanamke linguo lolote, halafu unamwambia Yesu anaangalia moyo moyo moyo. Alafu hapo huyu mwanamke au ameolewa na mwanakwaya. Jesus, kila kitu ni nyimbo. Yesu ana baby baby. Yesu anaangalia moyo. Baby baby baby. Yesu anaangalia moyo. So baby, vaa chochote wow, you look good. Namtandika dela Jumapili. Alafu anamwambia Yesu ana. Listen, a woman anatakiwa avae smart. Mavazi mazuri ni haki yake. Usimlete madela. Mimi napenda hiyo. Mimi napenda ukivaa hiyo inakufunika kote. Unaleta wivu wako wa kijinga. Listen to me. Biblia inasema adhabu nitakayompa mwanamke pale, Mungu anasema nitamwondolea nini? Uzuri. Mimi mwanamke bila uzuri ni adhabu kubwa. Lakini adhabu nyingine nitamuondolea nguo. Kumuondolea nguo na mavazi ya kuvutia ni adhabu kubwa. Mungu anasema nitamwadhibu mwanamke hivyo. Mimi ni mwanamke kitaka kama asiadhibiwe, awe na hivyo. Na hii swala mwanamke ananunua nguo ile, ananunua nguo hii, ananunua, afu na compete naye, unataka swala tufanye hivi, unamuonea. Ndivyo walivyoumbwa. Ni haki yao. Angalia adhabu nyingine. Adhabu nyingine hapa kuna watu watakwazika lakini sijali. Adhabu nyingine ni kumnyoa nywele. Wanawake wote mlionyoa wameadhibiwa. Si imeandikwa pale au mimi sija, au rudisha andiko. Yero. Nyie ndo mnawanyoaga bana. Kwa nini mnawanyoa?
Ndo mila yetu tunavyosema.
Mila inasema mama yo anyoe.
And
Biblia inasema nami nitakuja Yerusalemu. Wangapi wanasikiza? Nione mkono, nione mkono. Inasema nami nitakuja wapi? Yerusalemu. Nitawaadhibu wanawake wa wapi? Wa Sayuni au Yerusalemu. Nitawakata nywele wawe na kipara. Na ndio maana wale watu wa kanisani hili huwa wanatangaza mgeni akija ana nywele tunamkaribisha, na kama sio tunakuombea, kwa sababu kanisa hili tunapenda nywele. Ukiwa na kipara kwangu kiroho, Bwana amekuadhibu. Rudisha andiko, watu wajaona. Anasema badala ya nywele zilizosukwa vizuri nitawaadhibu, nitakupa nini? Upaa. Anayezungumza hivi ni nani? Ni Mungu. Anasema wewe mwanamke unatakiwa uwe na nywele zilizosukwa vizuri, ila kwa kuwa mmenikosea nitakuwekea nini? Upaa. Watu wengine wameshaadhibiwa tayari. Wale wanaotoka Kigoma, kule nyumbani kwetu Kigoma kuna ugali tunaita udaga, unafanana na kichwa hicho, shapigwa udaga. Na ukienda kitabu cha Wakorinto kinasema mwanamke, ungepata hiyo andiko wangeelewa vizuri. Biblia inasema mwanamke utukufu wake ni nywele. Na ndio maana mimi kama una nywele I don't understand you. Kwa sababu Biblia inasema katika Wakorinto ndio kile andiko, fahari ya mwanamke ni nini? Nywele. Tusome wote, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni nini? Ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Neno mavazi bado hujaelewa, badala ya kitambaa, badala ya wigi. Neno mavazi, mavazi ya kichwa ni nini? Ni kitambaa, wigi, suni. Biblia inasema kwa asili anatakiwa na nywele ndefu. I pray kwa kila mwanamke, kwa kuwa utukufu wako unaambatana na nywele, pokea afya njema ya nywele in the name of Jesus. Ni haki yako. So Mungu anasema nitaenda Sayuni. Wangapi wanasikiza hapa? Nitaenda wapi? Sayuni. Nitamwadhibu wanawake kwa sababu wamenikosea. Cha kwanza nitawanyang'anya nini? Uzuri, kwa sababu mwanamke, hakuna mwanamke anaenda bila uzuri. Cha pili nitawanyang'anya nini? Mavazi mazuri, kwa sababu mavazi ni sehemu ya maisha ya mwanamke. Cha tatu nitawanyang'anya nini? Nywele. Huyu ni Mungu anaongea. Angalia kingine, rudisha andiko. Badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele, badala ya mshipi kamba. Neno mshipi manake ni mkanda. Twende angalia kingine. So Biblia inasema nitakuondolea mshipi. Maana yake nikikuondolea mshipi nitakupa kamba. Kamba ikunike kwa sababu umenikosea. Lakini kama hujanikosea nitakupa nini? Mshipi. Mshipi mmoja wapo ni kukustiri. Alafu anasema cha mwisho, wanawake walipomkosea aliwaondolea nini? Manukato. Umeona? Sasa tusome yote. Ngoja tusome yote. Hata itakuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na baada ya mshipi kamba, na baada ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na baada ya kisabau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Hii nimeiruka. Kuwa na alama alama, madoadoa, mapele. Anasema mwili wako mwanamke, there is no any woman ambaye ni mwanamke kamili anapenda madoa. Yupo? Ndio ujue ni asili walivyo. Mungu anasema kwa kuwa umenikosea nitakutia madoadoa, yaani unaamka asubuhi kama fenesi. Lakini hilo sio somo langu. Somo langu ni kwamba ni manukato, kwamba manukato hayatenganishi mwanamke, kama vile mavazi mazuri hayatenganishi na mwanamke, kama vile mshipi wa kustiri tumbo usivyotenganishwa na mwanamke, kama vile uzuri usivyotenganishwa na mwanamke, kama vile uso ulio smooth usivyotenganishwa na mwanamke, alikadhalika manukato hayatenganishwi na mwanamke. Ndio maana mwanamke yoyote leo atapigwa manukato fulani hivi. Sijaona mikono yao na vigelegele sivisikii vizuri. Esther 2:9. Yule mwanamke akampendeza, akapokea fadhila kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi vyake, akaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Now, niwekee NIV. She pleased him and won his favor. Immediately he approved her with her beauty treatments and special food. He assigned to her 7 female attendants selected from the king's palace, and they moved her and her attendants into the best place in the harem. Maanake eneo la matengenezo ya wanawake kwa ajili ya mfalme. Lakini Biblia inasema huyu mwanamke alipata kibali, kibali chake hakikuwa kibali tu, kiliambatana na manukato, ointments. So haya manukato yaliyoandaliwa, hello, yaliambatana kibali cha nani? Cha Esther. Simama kama wewe ni mwanamke wa miaka 18 kwenda juu.
Afu njoo mbele.
Oh, ya nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulonibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Uliteseka sana siku ya kunitoa duniani, nikupe nini? Zawadi ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Mama, mama, mama.
Nani kama mama?
Heshima kwa mama,
Nani kama mama?
kama mama, eh.
Nani kama mama?
Heshima kwa mama yangu, eh.
Nani kama mama?
Mama, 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 eh.
Nani kama mama?
Inua kitambaa chako juu.
Nani kama mama?
Inua juu.
Eh, mama, mama, mama.
Nani kama mama?
Mwanamke, inua kitambaa chako juu. Wapi vigelegele? Wanaume waliobaki ndani, simama, simama na nyie. Simama tuwasapoti. Wanaume wote simama mahali mliko. Vitambaa juu namna hii. Twende.
Oh, nani kama mama ze?
Nani kama mama?
Nani kama mama, eh?
Nani kama mama?
Heshima kwa mama, eh.
Nani kama mama?
Mtu wa muhimu sana,
Nani kama mama?
hakuna kama mama, eh.
Nani kama mama?
Eh, mama, mama, mama.
Nani kama mama?
Mola wasaidie kina mama wote, wape maisha marefu, wape afya mzuri, wanastahili baraka zote. Kina mama wa leo wote wabarikiwe. Nani kama mama, eh, eh.
Nani kama mama?
Nani kama mama, eh.
Nani kama mama?
Nani kama mama, eh.
Nani kama mama?
Nani kama mama, oh.
Nani kama mama? Nani kama mama?
Nani kama mama, oh.
Nani kama mama?
Nani kama, imba kwangu.
Now nitamruhusu mke wangu atamke maneno ya kubariki kibali, alafu pia nitayaombea haya manukato ambayo kayaandaa yeye. In fact hajanunua, ni miongoni mwa manukato yake. So nitakapoyaombea yeye atapita tamwe, ataka kidogo, kumbuka mko wengi. Kidogo tu. Alafu na utachukua utakunja vizuri. Alafu kisha kunja hifadhi. Alafu baadaye nitakupa maelekezo unatumiaje ukitoka hapa. Yes, karibu.
Haleluya, haleluya. Mwambie jirani umependeza. Tunashukuru kwa nafasi ya kipekee mtumishi wa Mungu ambaye ametupatia na akasema nitamke neno. Nami natamka katika jina la Yesu. Kila yale mambo matano aliyosema kwamba mwanamke alivyokuwa akilaaniwa anapewa hayo mambo matano hayatakuwa sehemu yako. Katika jina la Yesu. Wewe utakuwa na kibali uingiapo. Utakuwa na kibali utokapo. Utakubalika na kila mtu atakaye kuona. Popote pale utakapokanyaga utakubalika. Interview yoyote utakapoingia utapata. Hata yale mahusiano ambayo yalikuwa yameharibika yanakuwa mapya kwa sababu una kibali sasa. Wewe jina lako kuanzia sasa wewe ni kibali. Kibali kwenye kazi zako, kibali kwenye uso wako, kibali kwenye nguo zako, kibali kila sehemu katika jina la Yesu. Wewe ni kibali. Wewe ni kibali. Umebarikiwa na Mungu. Mungu amekukubali na ndio maana amekubariki katika jina la Yesu. Hata wale waliokuwa wamekukataa watakukubali sasa.
Wale waliokuwa wanakuona haufai wataona unafaa sasa. Wale waliokuwa wakikudharau wanaenda kuona kibali chako katika jina la Yesu. Unatoka hapa ukiwa na kibali. Unatoka hapa ukiwa na kibali. Unatoka hapa ukiwa na kibali. Sema mimi ni kibali. Katika jina la Yesu, mpigie makofi Yesu, mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi. Amen.
Listen to me. Weka kibali kwenye mikono. Mama anapita kwa anoint kidogo tu. Akisha ku anoint unafanyaje? Funika, unahifadhi. Alafu baadaye nitakwambia unatumiaje. Kwa akisha ku anoint unafunika, unarudi, unaondoka quickly. Yes.
Who you are yesterday, today and forevermore. What you say is what you do. You never change, you never fail. You are faithful to the end. Faithful God, I worship you. I worship you. You're too faithful to fail me. You're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me. You're too faithful to fail me.
You're too faithful to fail me.
Yeah.
You're too faithful to disappoint me.
You've proven yourself.
Proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me.
Oh, you're too faithful to fail me.
You're too faithful to fail me.
Too faithful to disappoint me.
You're too faithful to disappoint me.
Oh, you've proven yourself.
You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me.
We say, you are who you are, you are who you are.
Yesterday, today and forevermore. What you say is what you do.
You never fail, you never change. You are faithful till the end. Faithful God, I worship you. I worship you. Yeah. Jesus, you love me too much. Oh,
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
I've never seen this kind of love. Jesus, you love me too much. Oh, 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 oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Now we say, your love is amazing.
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 You're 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 amazing.
Yeah, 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 yeah.
You're amazing.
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 You're amazing.
You're amazing.
You're amazing. Yeah. It's done so much for me, I cannot tell it all. We say, if I had 10,000 tongues, this sea won't be enough. Come on. He has done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, this sea won't be enough. Chukwu wa marele, Ambao walienda nyuma mnaweza kurudi kwenye siti zenu sasa.
Oh, he has done so very much for me.
Thank you. I decree, I declare. Utakapotumia hicho kitambaa, kwanza manukato yoyote utaushikanisha na hicho kitambaa, upako utamia eneo hilo, upako wa kibali, upako wa manukato utamia eneo hilo in the name of Jesus. Ukitumia hicho kitambaa ukafuta mara ya kwanza, ukafuta mara ya pili, ukafuta mara ya tatu, umetengeneza siku tatu alizofunga Esther. Maana ya siku tatu Esther alipofunga akapata kibali kwa mfalme. Na ukifuta mara tatu, kibali kiwe juu yako kwenye business, kwenye familia, kwenye mahusiano, kwenye kazi. Unataka ubunge, unataka uongozi, unataka cheo, unataka kazi, unataka biashara, unataka upendeleo. Pokea! Pokea! Receive it! Mpe mwenzako high five, mwambie hey, we are blessed. Kama kweli mwanamke kweli wewe ni mwanamke, sema ehe.